Shaka ni taarifa ya kusikitisha hayo, tukitumai kwamba hatua za dharura zitachukuliwa kuhakikisha kwamba wagonjwa hao wanapata usaidizi wanaohitaji. Kwa siku 5 mfululizo, mafuriko yameendelea kusababisha maafa na hasara ya mali katika baadhi ya maeneo kaunti ya Narok. Watu wanne zaidi wamedaiwa kufariki usiku wa jana kwenye mafuriko, huku wengine wawili wakiokolewa na wenyeji. Kama anavyoarifu Ali Manzu, shughuli za uokozi zinatatizwa na mafuriko hayo.
Huyu ameenda, haki ya Mungu.
Usiku wa manane, kilio cha hofu kinasikika kutoka kwa wenyeji ambao wamegeukia kazi ya kuokoa wenzao ambao wamesombwa na mafuriko haya yaliyosababishwa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha katika kaunti ya Narok. Ingawa jamaa wawili waliweza kunusuriwa, watu wawili wamedaiwa kufariki walipolemewa na nguvu ya mafuriko hayo mjini Narok. Inadaiwa kuwa idadi kuu ya waliosombwa na mafuriko hayo ni wahudumu wa bodaboda wanaofanya kazi usiku wakiokoa watu waliokwama sehemu tofauti mjini Narok. Mamlaka ya usalama barabarani imewataka madereva na hata waendesha bodaboda kuwa waangalifu zaidi ili kujikinga na athari za mafuriko hayo. Waendeshaji wengi wa magari katika barabara za Narok wameonekana wakipapia kuyapiku magari mengine kwenye misongamano wanapojaribu kukwepa mafuriko, hali inayosababisha hatari. Pia wakazi wa mtaa wa Majengo mjini Narok jana waliifunga barabara ya kutoka mjini Narok kuelekea Nairobi kwa zaidi ya saa moja baada ya kushindwa kuokoa mwili wa kijana wa miaka 12 aliyezama hapo juzi usiku.
Kwa maana saizi watu wameamua kufunga barabara mpaka tupate huyo mtoto.
Mtoto ako ndani, mchanga inaendelea kucollapse. Hata maisha yetu iko kwa risk. Excavator jana ikaja ikaongeza mchanga ndani. Tumechimba mpaka sasa tumechoka, hatuwezi tena. Mpaka serikali ije hapa tuone huo mtoto ndio tutafungua hii barabara.
Kwa sasa shughuli za uokozi zimesitishwa kutokana na kiwango cha juu cha mafuriko, huku wengi wakikadiria hasara ya uharibifu wa mali zao. Ali Manzu, KTN Leo Wikendi.